Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Atakachovuna. Biblia inasema ukipanda upepo utavuna nini? Utavuna tufani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukija nyumbani mwa Bwana lazima uje na dhabihu yako, dhabihu ambayo unajua unamtolea Mungu, umtolee mwanadamu. Shida watu wengi wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu wanadhani wanamfaidisha nani? Mwanadamu. Mwanadamu yule amekaa tu badala yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni nini Mungu anataka? Yeye anataka watu wamtolee hivyo vitu vya gharama ili kuonyesha upendo wao kwake, heshima yao kwake. Basi na tusipofanya hivyo, basi tunakaa hapo hapo. Ukipanda kutoa kutoa na unavuna kutoa kupokea. Huwezi hujapanda mbegu. Tunaona hapo jirani hapo Shigera amelima mahindi hapo, baada ya muda fulani, si ndio? Baada ya muda fulani kwenye mwezi wa 10, 11 hapa tutaona anaanza kukata mahindi huko. Sasa wewe huwezi tu kaenda una shamba lako ndio, halafu ulilimi ulipandi chochote, halafu wakati wa mavuno unaenda na kikapu. Huwezi kuvuna, utavuna nini? Huwezi kuvuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Si kweli kwamba mtu ambaye anafanya kazi halafu anajua kuna Mungu anayemwabudu wiki nzima, si kweli kwamba hawezi kupata sadaka au 10,000, 20,000, elfu ngapi, hawezi. Sio kweli. Isipokuwa watu wengi hatujui nguvu ya sadaka, hatujui maana ya sadaka, hatujui hata tunapotoa kwamba tunamtolea nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa katika huduma moja au kanisa moja ambalo nilianza kuchunga, na nilikuwa Tarime, tulikuwa Tarime pale tunafanya kazi ya Mungu. Askofu wetu alikuwa Msoma. Kwa hiyo askofu akawa kidogo amepishana na washirika wake. Alivyopishana nao wakakaa kikao. Angalia washirika hao walivyo wachabu. Wakamkalia kikao, wakasema ngoja ataona, tutamkatia fuse. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakaelewana kwamba wasio wanatoa sadaka, wao wanatoa shilingi 50. Yeye alikuwa anaviita vinyamtoroka. Sijui lugha gani hiyo. Shilingi 50, shilingi 100, zile coins tu. Kwa hiyo akienda, ikifika wakati wa ibada kila mtu anaenda anatupia coin, mara anatupia coin, anatupia coin, basi anaondoka. Akiangalia namna hii sadaka hamna. Wakasema tutamtunza tu ili asife na njaa. Kwa hiyo wakawa wanatumana, wanajidai kina mama, tumekuja kumsaidia mama mchungaji. Wakati wanaoshaosha vyombo anachopuka kidogo mama mchungaji bila kujielewa anaenda anachungulia kwenye debe la unga. Wakiona umepungua, sema umepungua. Ibada inayofuata wanaongeza sadaka kidogo. Walikuwa wahuni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawakujua hawa kama wanamkomesha mchungaji au wanajikomesha wao. Hawa walikuwa nadhani wanamtolea sadaka nani? Mchungaji. Walikuwa wanamtolea mchungaji. Mtu anayemtolea Mungu hana haja ya kwenda kuchungulia kwenye akaunti yangu kuna shilingi ngapi ndio atoe. Anaenda kuchungulia unga. Vipi mahindi yameiva nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna haja ya kuuliza binti zangu, vipi chakula vipi, mahindi yale tulileta wakati wa Pasaka yameisha. Ya nini? Wewe toa tu. Hey, baba ujue mpa mahindi yangu yakoje? Uelewe unachokifanya. Wewe unamtolea Mungu ama unanitolea mimi? Kama unanitolea mimi, hata huwezi kubarikiwa. Huwezi kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka zetu tunapotoa tunamtolea nani? Mungu. Na ndio maana tumejenga jengo kama hili kwa sababu tunamjengea nani? Mungu.
Tumeweza kujenga jengo kama hili, wengine hatuna hata nyumba, hatujajenga nyumba, si ndio? Wengine tumepanga, lakini kila siku tunatoa 50,000, tunatoa laki, tunatoa shilingi ngapi. Nyumba ya Mungu imejengwa. Ni kwa sababu mlielewa kwamba nyumba hii sio nyumba ya Magike, ni nyumba ya nani? Hiyo tu. Watu wakishaelewa kwamba hiki kitu sio cha mwanadamu, ninafanya kitu hiki ni cha Mungu, watu wanatoa. Kwa hiyo watu wengi hawafanyi vizuri katika matoleo yao na hawawezi kubarikiwa. Kwa sababu gani? Wanapotoa wanadhani wanamtolea mtumishi wa nani? Wanamtolea mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kumtegemeza mtumishi wa Mungu. Tumtegemezeje? Mbona yeye ana magari, anavaa vizuri. Yaani angalia mimi hata ndala sina. Siwezi kutoa. Zimeshamtosha hizo. Yeye anadhani anaenda kumpa mwanadamu. Unapotegemeza wewe, ni kweli unamtegemeza mwanadamu, lakini unamtegemeza Mungu kwa mwanadamu kwa sababu gani? Wewe unamtegemeza huyu mtu kwa sababu ni mtumishi wa nani? Kwa hiyo wewe hasa unayempa sio huyu mwanadamu, unampa Mungu. Ndio maana Biblia inasema siku ile watu watakuja wanasema Bwana, wakimuita Bwana Bwana, akisema tulitoa pepo, tulifanya hivi na vile, lakini atawaambia Bwana, ondokeni, nendeni, nenda zenu huko, sijui mtokako, kwa sababu nilikuja kwenu, nilikuwa na njaa, hamkunipa chakula, nilikuwa na kiu, hamkunipa maji. Na wataanza kushangaa, Yesu, kweli ulishawahi kutokea Tanzania tukakuona? Yaani ulikuja kabisa Bujora, nilikuwa nakaa Bujora, mbona sikukuona? Anasema vile ambavyo kuwatendea mmoja wa hao wanaaminio hayo, hukunitendea mimi. Nilikuwa gerezani, hamkuja kuniona. Nilikuwa na njaa, hamkunivika. Unapokwenda gerezani kuwaona wafungwa na kuwapa neno la Mungu na kuwasaidia, unapelekea sabuni, unapelekea chakula, lakini unaenda hivyo si kwa sababu tu ni mwema, unakwenda kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu na tunawajibika kwenda kuwaona watu walio katika shida kama hivyo. Unapofanya hivyo, ile ni sadaka unaitoa, si kwa wale, unaitoa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipofanya, maana yake hujamfanyia nani? Hujamfanyia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi anaingia ingia kidogo? Wangapi anagoma? Wangapi anaingia haya? Wangapi anaingia haya? Nyosha mkono kama unaelewa. Unaelewa ninachokufundisha. Acha nikwambie, ikiwa utaelewa hiki ninachokifundisha na maisha yako leo yakabadilika, ukaamua kwamba sitafanya vinginevyo isipokuwa nitafanya nikijua ninamheshimu Mungu na kumtolea Mungu, maisha yako hayawezi kuendelea kuwa kama yalivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 22:1 mpaka 18. Mwanzo 22:1 mpaka 18. Tunamwona hapo Ibrahimu, malaika wa Bwana anamuita kutoka mbinguni mara mbili mbili. Anasema katika kubariki nitafanya nini? Na katika kuzidisha nitafanya nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu hukunizuilia kunitolea mwanao wa pekee umpendaye Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome hapo Mwanzo sura ile ya 22. Mwanzo sura 22. Ikawa baada ya mambo hayo, Mwanzo sura 22. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, je, Ibrahimu? Na akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, Akatandika punda wake, akachukua vijana wawili. Ukienda mstari wa 18, labda tuanzie mstari wa 10 na ngapi? Mstari wa 10. Ibrahimu akanyosha, turudi nyuma kidogo, mstari wa 8. Ibrahimu akasema, Mungu wangu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaenda wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akisema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Maana yake nini? Unamheshimu Mungu, unamtetemekea Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Mstari wa 15, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili. Sema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Sema maneno hayo, tusome maneno hayo. Ibrahimu akamwita Bwana malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili. Narudia tena, turudie maneno hayo. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga uliopo pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa mataifa, mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja na mpaka Beersheba. Ibrahimu akakaa huko Beersheba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaomba tu, Baba nibariki baraka zote za Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Angalia palipoanzia. Anasema mataifa watajibarikia kwako, kwa sababu kunizuilia mwanao, kunitolea mwanao wa pekee. Katika kubariki, sema katika kubariki, sema tena katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake atambariki katika vitu mbalimbali, lakini haitaishia hapo. Atambariki pia kiafya, atauzidisha uzao wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Atauzidisha uzao wake, yani uzao wa watoto wenyewe nao atauzidisha. Nasema, anaendelea kusema, na watoto wako watayamiliki malango ya adui zao. Hiyo nguvu ya kumiliki malango ya adui zao inatokea baada ya Isaka, baada ya Ibrahimu kufanya nini? Kumtolea Bwana sadaka ya gharama, na sadaka ile ilikuwa ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli tunasema hatununui nguvu za Mungu, lakini yani vitu hivi ni kama nani, mwanya wake ni mdogo sana tofauti yake. Tunapotoa sadaka, Mungu anatufurahia, anaachilia nguvu kwetu. Maana furaha ya Bwana ni nguvu ya nini? Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Unaona? Ameachilia baraka kwa Ibrahimu. Anasema katika kubariki nitafanya nini? Nitakubariki. Na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wa tumbo lako. Na uzao wa tumbo lako watamiliki Malango ya nani? Ya adui zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akusaidie katika kizazi chako hiki. Wewe umemjua Bwana, wewe umemjua Yesu. Utoaji wako kuanzia leo uwe utoaji kama wa Ibrahimu, ili ukabariki uzao wako, ukabariki kizazi chako, lakini ukabarikie wewe pia, maana Biblia inasema katika kubariki nitakubariki. Maana yake nini? Mungu sio tu kwamba atabariki uzao wako, atakubariki wewe mwenyewe. Sio tu kwamba atafungua tumbo la uzao wako na uzao wa watoto wako, lakini ataanzia kwako na atabariki wazazi wa uzao wako, atabariki vijukuu vyako, na vijukuu vyako vitakuwa na nguvu, vitaweza kumiliki malango ya adui zao. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao ni mfano mkubwa ndo tunaona kwa Ibrahimu, kwa sababu alimtolea Mungu. Mungu anasema hivi, nitakubariki. Katika kubariki nitafanya nini? Nitakubariki. Na katika kuzidisha nitafanya nini? Nitakuzidisha. Na uzao wako, sema uzao wangu, sema uzao wangu, sema tena uzao wangu utamiliki, sema utamiliki malango ya adui zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maadui zao wote hawajachambuliwa, wao watapata maadui wa kichawi, watakuwa chini ya miguu ya watoto wako. Hao ni maadui wa wafuga majini, wote watakuwa chini ya uzao wako, kwa sababu watakuwa na nguvu. Uzao wako watamiliki malango ya adui zao, popote watakapokuinuka watarudishia ndani. Haleluya! Woo! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo Bwana atanibariki, na kutokea kwangu watoto wangu watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya dhabihu unazozitoa wewe, Mungu anasema ataubariki uzao wako, na uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna katikati yetu ambaye hana maadui. Hata ukilala wewe, watoto wako wataendelea kuwa na maadui, wajukuu zako wataendelea kuwa na maadui. Kuna watu ambao watakuwa wanataka wafute uzao wako usiweze kuwepo tena. Lakini kama wewe bibi au babu au mama au baba utasimama vizuri katika matoleo, Biblia inasema Mungu akamwapia Ibrahimu, akamwita mara mbili mbili, akamwita tena malaika wa Bwana kutoka mbinguni, anamwambia Ibrahimu, nimeona ya kwamba yuampenda Bwana, ya kwamba unamcha Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kunizuilia kunitolea mwanao wa pekee umpendaye Isaka. Katika kubariki nitakubariki, katika kubariki Bwana akakubariki, katika kuzidisha Bwana akakuzidishe, na wazao wako wakamiliki malango ya adui zao. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana akufungue ufahamu ujue jambo hili, na akupe nguvu ya utoaji, akupe upako wa utoaji. Ninaachilia upako wa utoaji juu yako, ninaachilia upako wa utoaji juu yako. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusizidiwe na watu ambao tunadhani hawahubiri kweli, alafu sisi tunahubiri kweli, halafu tumefungwa katika utoaji, ili tuendelee kukaa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu sasa mwakani, majira kama haya, yaani kuanzia sasa kuelekea huko mwakani, tuweze kuona watu wanabarikiwa, watu wanajenga nyumba zao, watu wananunua magari yao, watu wanafanya biashara zao kubwa kubwa, watu wanaendelea kwa sababu watakuwa wamejua siri. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaonewa hata na mapepo, hatuna nguvu juu ya mapepo kwa sababu si watoaji. Maana Biblia inasema Ibrahimu alipotoa, Mungu anasema watoto wako, uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sisi ni uzao wa Ibrahimu kwa njia nini? Kwa njia ya imani. Maana yake ni nini? Tunatakiwa kumiliki malango ya adui zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wakijaribu kuinuka juu, tunawarudishia ndani huko, rudi huko, anarudi shimoni huko, hawezi kuinuka juu ya maisha yetu. Bwana akufunulie mambo haya, Bwana akufunulie. Uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuhitaji kuwa na watu ambao tu wanakaa na wow, baba, yani mtaa wetu kuna wachawi wengi, yani mtaa wetu, yani kuna ushirikina, yani shamba limefungwa, kila ninachopanda hakiwezi kukomaa, kila ninachofanya hakiwezi kufanikiwa. Hapana, wewe unatakiwa umiliki malango ya adui zako, maana wewe ni mwana wa Ibrahimu kwa njia ya imani, na unaweza kuactivate nguvu hiyo kwa wewe mwenyewe kujua namna ya kumtolea Mungu katika nyumba yake. Sema ndio. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume, Biblia inasemaje? Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, tunaona Kornelio. Biblia inasema alikuwa akimtolea Bwana sadaka, sadaka nyingi. Sema sadaka nyingi. Sema tena sadaka nyingi. Sasa hatujui sadaka nyingi kwako ni kiasi gani, lakini maandiko mpaka anasema sadaka nyingi, ina maana huyu mtu kweli alikuwa anatoa sadaka nyingi. Alivyokuwa anatoa sadaka nyingi, akapata kibali kwa Bwana. Na hata wakati ambapo yeye alikuwa tu ni mtu wa mataifa, Biblia inasema Mungu akamtuma malaika kwenda kwa Kornelio. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyofika kwake akamwambia, Kornelio. Akashangaa kwanza, akaona. Matendo ya Mitume sura 10, tusome hapo labda. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtaua, yani mtu mtakatifu, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi, sema sadaka nyingi, na kumwomba Mungu daima. Sio kuomba tu, alikuwa akitoa sadaka tena nyingi. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako, sema sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro, yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia ya kupasayo kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu bwana alikuwa ni mtu wa mataifa, hakuwa na sifa yoyote tena ya kumuita Petro. Lakini wakati Yesu Kristo ameshafariki, ametupatanisha wale watu wa mataifa na watu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamtuma malaika kuja kwa Kornelio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kornelio sio mchungaji, sio nani, ni liwali tu. Anakuja kwa Kornelio. Alikuwa ni akida kikosi kiitwacho alikuwa kikosi kiitwacho Kiitalia. Anakuja kwake, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia. Anakuja kwake, anaona ghafla, alikuwa kwenye maombi akashangaa, anaona maono, malaika amesimama mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaweza kumtolea Mungu, kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kutokea kwako. Maana unapomtolea Mungu, sikusema unamnunua, unaonyesha ule upendo wake Upendo wako kwake, unaonyesha heshima, unaonyesha kwamba unamcha yeye. Malaika wa Bwana anatumwa kwake, anasimama na anamwambia, anaogopa akida, anasema nini bwana wangu, mbona umenijilia? Kuna nini? Akasema, Kornelio, sadaka zako na maombi yako yamemfikiria Bwana wapi? Kule mbinguni, na amekuwa ukumbusho kwake. Sasa tuma mtu aende Yafa, ukamtafute mtu mmoja anaitwa Simon Petro, huyo yuko huko, aje atakueleza ya kupasayo kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, anasema maombi yako, sala zako na sadaka zako. Kwa sadaka si kitu ambacho unakipuuza katika nyumba ya Mungu. Ni kitu ambacho unatakiwa ukiwekee msisitizo na uzito mkubwa, kwa sababu kinakushikamanisha na upendo wa Mungu. Na Mungu wakati wote anakuwa anakuwazia. Watu wanasema tu Mungu anatuwazia yaliyo mema. Umefanya nini mpaka akuwazie yaliyo mema? Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii mmoja anasema mnawaza nini juu ya Bwana? So unawaziwa tu yaliyo mema, wakati unawaza kwenda kufanya uzinzi, unawaza kwenda kuiba, anakuwazia yaliyo mema kivipi? Mungu anatuwazia yaliyo mema, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Kwa lipi? Mfalme Hezekia analia alivyoletewa taarifa za msiba, akasema, E Bwana, angalia haya, nimekwenda mbele zako kwa ukamilifu, nimekutumikia kwa moyo wangu wote. Bwana, ninaomba uniongezee miaka, naomba uniponye. Akalia, Biblia inasema akageukia ukutani, akalia sana sana. Kabla Isaya hajatoka mjini, akatumwa, Bwana akasema naye akamwambia, rudi kamwambie mwanangu Isaya, nimesikia maombi yake, nimemwongezea miaka 10 na mingapi na mitano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kusema Bwana ananiwazia yaliyo mema, wewe unafanya nini? Ikiwa kuna jambo ambalo unatakiwa uliwekee uzito na umakini wa kutosha, ni juu ya sadaka zako. Na sadaka zinapanuka na zinakwenda mbali zaidi ya vitu tu unavyovitoa. Unapotoa muda wako kwa ajili ya Bwana, hiyo ni sadaka pia. Kuna watu ambao anampa Mungu kamda kadogo, ibada anakuja amechelewa, sijui kwenye maombi anakuja amechelewa. Unaiba sadaka, hiyo ni sadaka unaitoa kwa Mungu. Umejitoa kuokoka, kumtumikia Mungu, lazima utoe sadaka yako at the maximum. Kama wewe ni mwimbaji, utoe sadaka yako. Kuna waimbaji wengine unaona anakuja amechelewa, haingii kwenye maombi, hafanyi chochote, yani ili mradi aje aimbe. Unamtolea Mungu sadaka yako, unaiba sadaka ya muda wako unaiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kujitoa dhabihu zetu, kujitoa sisi kama dhabihu pia. Mbali na hayo ya fedha na nini, wewe mwenyewe una dedicate muda wako kwa wingi kiasi gani? Unasoma neno la Mungu muda gani? Unachukua muda wa kuomba nyumbani ukiwa peke yako muda gani? Lazima utafute muda wa kutoa sadaka. Unapotoa sadaka namna hiyo, basi unakuwa unaufurahisha moyo wa Mungu, na unakuwa anakuangalia, anakutumia hata maono, anakupa hiki na kile, fanya hivi, fanya vile, fanya vile. Huyo anaambiwa sala zake na sadaka zake zimekuwa ukumbusho kwa Bwana, na anatuma malaika special kuja kusema naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona watu wengine wakati neno linahubiriwa wanatoa sadaka, wanatoa nini? Sadaka. Moyo wako lazima ujifunze kumtolea Mungu sadaka bila kukoma, bila kuchoka. Hatutoi ili tumfurahishe mhubiri, tunatoa sadaka kwa ajili ya Mungu. Ibada kama hivi imeisha, unatoa sadaka yako ya shukurani, umepokea neno la Mungu, Unachukua sadaka yako nzuri, sio kuchukua unachukua 200 unaweka madhabahuni. Hiyo haikusaidii, haina maana, na usifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umejifunza nini mpaka pale ulipo? Simama juu, simama juu. Mungu akusaidie, atakufunulia na mengi zaidi kuliko haya. Weka mikono yako juu, weka mkono wako juu. Nakupenda Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda, nakupenda.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.